Leo wanapata matokeo, wanashinda bao moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa kile ambacho umekitazama leo, una kipi umekiona katika timu ya taifa ya Tanzania?
Kuna vingi vya kuongelea katika timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa sababu ukiangalia mechi leo ilikuwa mechi ya tough na ilikuwa mechi ya simple, ilikuwa ni ya kumaliza maamuzi mapema, ila kutokana na mifumo na upangaji wa kikosi wa mwalimu kidogo ulimvuruga, kwa sababu siwezi nikasema kwamba kikosi cha timu ya taifa ni kibovu. Wana wachezaji wazuri na wachezaji wote walioitwa wako vizuri, hilo hakuna shaka, ila huwa siku zote katika mpira ukikosea kupanga kikosi vizuri huwa opponent wako kidogo atakusumbua. Kama ukiangalia leo Niger walitusumbua kidogo, walitufanya mashambulizi, lakini kwa bahati tulipata goli moja na tukalilinda vizuri, tukaweza tukapata hizo alama tatu zikatusaidia kupata alama 7. Lakini kuangalia kwa timu kwa mwenendo ule tubadilike mechi ambayo na la Algeria, kwa sababu ni mechi ngumu, alafu kiangalia ni mechi ya matokeo. Sasa hivi Uganda anacheza, hatujui matokeo yake anaendaje mpaka sasa, lakini kama akifungwa na mechi ya mwisho itakuwa iwe ni final kwetu, ili tuweze kufanyaje kujipambania, kwa sababu hata tukipata draw kule Algeria kwetu itatubeba.
Ukiangalia Taifa Stars hii ambayo imecheza leo ambapo tumepata ushindi wa bao moja, unakiona kitu gani kwa wachezaji ambao wameitwa safari hii?
Kitu nimekiona vizuri, na ukiangalia of course maingizo mapya mingi, wengi wamechukua wachezaji kutoka mataifa wanaochezea mataifa ya nje na wanaochezea ligi ya ndani ni kidogo, lakini kwamba kwa upande wa kikosi ukiangalia kidogo mwalimu angetakiwa pale kama wakina Himid Mao nao waanze, wakina Abdul Suleiman Sopu wale, ili yale mashambulizi yawe ya kasi. Wakina Mzamiru Yassin angecheza double pivot na nani na nini Mudathir Yahya kidogo pale ushindani na ungeonekana, kwa sababu wote ni wakabaji na wote wanasaidia kwenye mashambulizi, umeona, kuliko kujaza sana mabeki nyuma. Ile kidogo leo imetukosti, ndio maana unakuta tumepata ushindi wa goli moja, kwa sababu wingi walikuwa ni wakabaji, lakini wingi sio washambuliaji, ndio maana tumepata goli moja hivyo hivyo la kuforce mpaka fullback huko ametoka ameenda kupiga assist ndipo Msuva akafunga. Lakini ingetakiwa tungeanza na nature za winga huku tukafanya mashambulizi mapema, kwa sababu ulikuwa hatuna cha kupoteza, hakuna cha kukaba, ili wale wafu tuko nyumbani, ili wale wapinzani tungewatia pressure na imani tungepata goli nyingi.
Kiwango cha Abdi Banda, beki huyu ambaye aliwahi kutumikia kikosi cha Simba zamani kabla ya kuondoka, lakini pia kwa muda mrefu hakuonekana katika timu ya taifa ya Tanzania. Vipi kiwango cha Abdi Banda?
Kiwango cha Abdi Banda si kibaya, kwa sababu ile ni nature ya namba 6. Afu kiuzuri yule mtu mnamfahamu vizuri tangu soka lake la muda. Ni mtu ambaye nafahamiana naye na pia nilicheza naye mpira Abdi Banda, na yeye alisoma shule moja inaitwa Toledo kule jijini Tanga akiwa na Mwaita Ngereza, wakiwa ni timu moja kipindi cha Umiseta, na ni mtu ambaye alikuwa namba ile anaicheza vizuri sana, namba 6 namba 8 anacheza vizuri. Na ukiangalia hata leo kwa mifumo ya leo ya mwalimu Abdi Banda hakuwa mtu sana wa kwenda mbele, kwa sababu mfumo wa mwalimu ulimbana yeye kutokupanda mbele sana, wewe anacheza nini? Anacheza chini. Ndio maana unakuta Abdi Banda alikuwa akipata pasi yeye anapiga pasi za pembeni ili kupeleka mashambulizi. Na katika kufanya makosa hiyo ni kawaida, hakuna mchezaji asifanye makosa. Makosa amefanya, lakini si makosa ya mingi sana, ni machache, lakini kwa utaweza kumlaumu mchezaji kutokana na mfumo nao uliopangwa na kuchezeshwa na watu yuko na nani, kwa sababu unaweza kumlaumu Abdi Banda alafu ukiangalia Abdi Banda na nani, ni nani ambaye anamsaidia, kwa sababu namba 6 ucheze peke yako. That's why nikasema kwamba hakucheza vibaya, amecheza vizuri kwa kadri ya uwezo wake na kwa kadri ya mfumo unavyotaka. Kwa hiyo mimi naona kwa ingizo lile, kwa ingizo jipya lile ni zuri tu, ili aongeze tu speed kidogo ili aongeze mashambulizi.
Wengi wamekuwa wakimzungumzia kapteni Mbwana Samatta kwenye performance za mechi zilizopita. Leo kwa ulichokiona kwa kapteni wa timu ya taifa Mbwana Ali Samatta, mchezo wa leo una kitu gani cha kuongea? Lakini pia rafiki yake Simon Msuva leo anatupia goli moja. Nao katika wachezaji hao una kitu gani ambacho umekiona kwao kama wachezaji ambao wanategemewa zaidi kwenye timu ya taifa ya Tanzania?
Actually naweza nikasema Mbwana Ali Samatta si mchezaji mbaya, kwa sababu hata ukiangalia profile yake na CV yake ni nzuri. Ila tu ninachomuomba aonyeshe ile katika timu yetu ya taifa, kwa sababu Hii ni timu ya taifa. Unapopambania timu ya taifa unapambania nchi yako. The way kama unavyomuona Simon Happygod Msuva. Simon Msuva ukiangalia mechi nyingi anatupia. Na Samatta ninayemfahamu mimi, Samatta wa TP Englebert Mazembe, ni Samatta ambaye alikuwa ni kasi. Ni Samatta ambaye kila mechi ya timu ya taifa ukisikia timu ya taifa anacheza tu Samatta, nani kafunga goli ni Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo naona makali yale yamepungua, sijui ni age, sijui ni kwamba mwenyewe tu ameamua kwamba kupunguza kile kiwango cha timu ya taifa anavyocheza tofauti na klabu, asijajua au ana watu gani anaocheza nao, lakini kwa kucheza kidogo Samatta aonyeshe kidogo ile, kwa sababu ule captain uonyeshe ule uharaka na uhali na wakutaka nini kuforce na kufunga. Mbwana Samatta una relax sana, ana relax sana na hicho kitu hatupendi kitokee. Wewe hatupendi kukukemea kwa sababu wewe ni mchezaji mzuri na profile yako ni nzuri, onyesha basi kwenye taifa lako. Au ambao wenye profile makubwa akina Ronaldo, akina Messi, juzi wamecheza na Messi ameshinda goli na anaonyesha kwamba kweli mimi profile yangu hii inafaa hivi. Lakini wewe ukija kwenye mechi za kinyumbani kwa nini uonyeshi? Kwa hiyo tunachokuomba kwamba uonyeshe ili kile kiwango chako kizidi kuimarika, usaidie taifa letu la Tanzania. Na si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Nachoomba tu aongeze nini umaridadi na ile tactic ya kunini kuweza kupata mabao mengi, kwa sababu leo angekuwa makini nadhani tungepata magoli mengi tu zaidi ya moja.
Umeona maua mengi sana yanamwagwa kwa waokota mipira katika mchezo huu wa leo. Wanakuambia wale wamecheza pati kubwa sana kuhakikisha matokeo yanakuwa mazuri kwa timu ya taifa ya Tanzania. Vipi ndugu yangu, watu wanazungumzia waokota mipira leo.
Ni kweli kwa sababu taifa kwanza, kama nilivyosema, vijana wameangalia utaifa kwanza kwa sababu wana uchungu na taifa. That's why kama ulivyoona Young Africa walifanywa kitu kama hicho. End of the day USM Alger wali nini? Walichukua kombe kwa sababu ya zile mbinu za nje pia. Kwa hiyo sisi tulitumia mbinu, ukiangalia lile goli moja ilikuwa jamaa anatushambulia sana. Kwa hiyo tusingefanya vile tu, kwa sababu walichokifanya Ball Boys waliwatoa mchezoni wale wachezaji wa Naita. Ndio maana walikuwa wale wachezaji wanafoka na kunini na kutoka kwenye concentration, makocha kocha anaacha kufundisha mbinu, anagombana na nani na huku kemisa. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho ni kizuri walichokifanya, lakini sifundishi kwamba waendelee kufanya vitu kama hivyo, lakini ukiona mbinu zimezidiwa ili kuokoa taifa, vitu kama hivyo vinatokea kwenye mpira wetu wa Afrika.
Kwa wapewe maokoto yao.
Maokoto wao wapewe kama TFF leo na maokoto vijana kidogo leo wapewe 10 10. Wamefanya kazi kubwa kwa sababu bila vile ilikuwa sisi lile goli liko hatihati sana.
Nova Dismas anazungumzwa kama moja kati ya mchezaji bora ambaye hatari kwa sasa hivi katika timu ya taifa ya Tanzania. Alichokifanya leo, pasi anampa Happy God Simon Msuva kambani.
Wasichokijua Novatus Dismas Miroshi ni mchezaji mzuri sana kwa sababu wasichokijua pia yule kijana namfahamu sana kabla hata hajaanza kucheza soka la kulipwa huko nje, kipindi huko Azam FC ile ya wadogo, na alicheza Zanzibar pia ligi moja na brother wangu mmoja anaitwa Juma Hassan Kiruasha. Alicheza naye mpira. Ni mtu ambaye yuko vizuri na ukiangalia ni mtu ambaye ameenda kucheza soka la kulipwa. Soka la kulipwa limemwa advance kidogo. Kuna vitu anavyo ameongezeka. Novatus yule ninayemfahamu mimi sasa hivi amebadilika. Na ukiangalia ni mchezaji ambaye ukimweka namba 6 anakufa kitu, ukimweka namba 2 anakufa kitu, ukimweka center half anakufa kitu, na ukimweka katika mipira na kupiga ile mipira ya nini ya free kick yuko vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ana ile compact yake iko vizuri sana. Kwa hiyo kwa mimi namuona nampa kongole yake kujitahidi, kwa sababu kwa mchezaji mwingine angeamua tu ajilaze vile alivyoshikwa, lakini yeye alijikeep up na kujikeep strong akaweza kupiga ile Simon Happygod Msuva, mpambanaji akaingia akatupa goli moja. Leo hii tuna pointi 3 na pointi 7 za kutupeleka kuwa nafasi ya pili.
Bwana Azinho, shukran.
Asante sana.